Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu ameniwezesha kuja mbele yenu kwa ajili ya kutoa faida kubwa kama hizi ambazo zinapatikana kwenye kitabu chetu hichi. Insha Allah leo nitakupa faida hii, nenda kaifanyie kazi insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakubariki katika mambo yako. Hadithi inasema, wa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa idha sallama al-imamu yawm al-jum'ah qabla an yuthna rijlaihi fatihat al-kitab wa qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas sab'an sab'a ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar. Hadithi imetoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba man qaraa idha sallama al-imama yawm al-jumaa, mtu yoyote atakayesoma sura hizi wakati wa Ijumaa baada ya imamu kutoa salamu tu, imamu akimaliza kutoa salamu tu baada ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa, ukasoma sura hizi kabla an yuthna rijlaihi, kabla hajainyanyua miguu yake. Yani siku ya Ijumaa imamu kamaliza kutoa khutba akaswalisha swala ya Ijumaa na wewe ukaswali naye pamoja, kabla miguu yake hajainyanyua, yani kabla kumaliza kwa kuondoka pale katika msala wake, wewe ukasoma sura hizi Fatihatul Kitab, ukasoma Alhamdu wa qul huwallahu ahadi wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas sab'an sab'a, sura hizi ukazisoma mara saba saba. Narudia tena, siku ya Ijumaa imamu kabla hajanyanyuka pale katika kikao chake baada ya kuswalisha, wewe ukasoma sura hizi mara saba saba, Alhamdu mara saba, qul huwallahu ahad mara saba, qul a'udhu birabbil falaq mara saba na qul a'udhu birabbin nas mara saba. Baada ya swala ya Ijumaa ukasoma sura hizi, anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita na atakusamehe madhambi yako yote yajayo. Kwa ukisoma sura hizi nne mara saba saba kila siku baada ya swala ya Ijumaa, basi Allah atakusamehe madhambi yako yaliyopita na atakusamehe madhambi yako yajayo. Sura nne ni Alhamdu mara saba, qul a'udhu bi qul huwallahu ahad mara saba, Falaq saba na Nasi saba. Baada ya swala ya Ijumaa Allah atakusamehe madhambi yako yote yaliyopita. Si maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa inshallah tuyafanyie kazi haya ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.